Zamani sana, kabla ya wakati kuhesabiwa kwa saa, kulikuwa na kijiji kimoja kiitwacho Nyika ya Giza, kilichoishi gizani muda wote. Hakukuwa na mchana wala jua wala alfajiri. Watu wa kijiji hicho waliishi kwa kutumia mwanga wa mienge na moto wa kuni. Usiku ulikuwa milele na watoto walizaliwa na kukua bila kuliona jua. Kiongozi wa kijiji alikuwa mzee mrefu aliyeitwa Shehe Mng'ao, mwenye macho meupe yaliyong'aa kama taa. Alisema alizaliwa siku moja kabla ya jua kuzimwa na Mungu kwa hasira, lakini hakuna aliyewahi kuona jua wala kujua kama kweli liliwahi kuwepo. Watu wa kijiji walikuwa na desturi ya kusherehekea kila mwezi kwa kafara ya kuku mweupe. Kila kafara hiyo ilifanywa kwa kumuua kuku kimya kimya bila sauti yoyote, maana walikuwa wameambiwa na mababu wa kijiji kuwa jogoo akiwika kabla ya jua, janga kubwa litakuja. Lakini hakuna aliyewahi kusikia jogoo akiwika wala kuona jua. Siku moja mvulana mmoja mwenye roho ya kutaka kujua mambo aliyeitwa Juma alikuta yai kubwa la dhahabu msituni. Alilichukua na kulificha kwenye chumba chake cha chini ya ardhi. Kila usiku aliliona likiwa na joto, liking'aa kama lina roho ndani. Siku ya saba yai likapasuka na kutoka ndani yake alitoka jogoo wa rangi ya moto mwenye macho mekundu na manyoya yaliyowaka kama moto wa mkaa. Jogoo huyo hakuwa kama wengine. Hakuwa anapiga kelele za kawaida. Kila alipofungua midomo, dunia ilitikisika kwa sauti ya ajabu, lakini bado hakuwahi kuwika. Juma aliamua kumficha jogoo huyo, akimlisha kwa mbegu za ndoto, mbegu zilizoota usiku wa mwezi mwekundu. Wakati huo huo, kijiji kilitokea mabadiliko. Mimea ikaanza kunyauka, watu wakaanza kupotea usiku, na upepo wenye sauti za watoto kulia ulianza kuvuma. Wazee walikutana na kusema, "Laana imerudi, jogoo wa mwanga atazaliwa, atawika, tutateketea wote." Shehe Mng'ao alikusanya wachawi wote wakubwa kutoka pande zote za kijiji, akina Mama Pofu, Kipara wa Ngozi na Bibi Lufu. Walianza kufanya tambiko la kutafuta mzizi wa mwanga ili kumchoma jogoo wa moto kabla hajawika, lakini hawakujua kuwa jogoo huyo alikuwa tayari anaota ndoto za alfajiri. Jogoo wa moto alianza kuona ndoto za ajabu, milima iliyong'aa na watoto wakicheza mchana kila siku. Aliwaka zaidi na nyayo zake zikiacha moto ardhini. Juma alijua kuwa wakati umefika. Alimpeleka juu ya mlima mrefu uliosahaulika, mlima wa kale ulioitwa Kilima cha Mwangaza. Kileleni kabisa, aliomba kwa sauti kuu akisema, "E dunia, tupe jua, tuondoe na hili giza." Wakati huo huo, Shehe Mng'ao na wachawi wenzake walifika wakitaka kumchinja jogoo, wakimtandika kwa minyoo, wakamfunga kwa nyoka, lakini jogoo hakufa. Badala yake akafungua macho na akapiga kelele, "Wito!" Sauti yake ilikatisha giza kwa upanga wa nuru. Mlima ukapasuka, mawingu yakatawanyika, giza likakimbia na jua likaanza kupanda kwa mara ya kwanza. Jogoo alipowika, wachawi wote waliteketea kwa mwanga. Shehe Mng'ao alipotea katika hewa kama moshi wa usingizi, na kijiji cha Nyika ya Giza kilianza kuona mchana. Lakini jogoo wa moto hakukaa milele. Aliruka juu ya anga na kutoweka, akiacha ahadi na kusema, "Kila alfajiri nitawika tena, kuwakumbusha kuwa mwanga hushinda giza." Na tangu siku hiyo, kila jogoo duniani alipata chembe ya damu ya jogoo wa moto. Wote huamka kwa hofu ya giza kurejea na huwika kuliamsha jua kabla halijalala tena. Wazee waliandika hadithi hiyo kwenye miamba mikubwa ya kijiji. Waliandika kwa kusema, wakati mwingine kinachotisha watu si janga, bali ni mabadiliko. Na kila mtoto huambiwa, jogoo hawawiki kwa sababu ya saa, huwika kuokoa dunia. Na wewe msikilizaji, ukisikia jogoo akiwika alfajiri, jua kuwa si kawaida. Ni mapambano ya kale yanayoendelea, ni kilio cha moto wa matumaini kilichosaidia kutoka kwa jogoo aliyeleta jua duniani. Je, umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa komenti. Mwisho wa stori hii ni mwanzo wa stori nyingine ijayo. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.